Kama unajua bangi. Bangi ni kitu ambayo inapandwa karibu na maua zingine. Okay, kuna matawi na kaa hivi. Bangi ndio kitu ambayo Wajackoyah kwa amesema it will change the economy of the country. So this jamaa was found in possession of bangi. Koti ikamwambia, "Buda, umepiga crime ingine wazimu sana. 50 million fine, 50 years ndani." And I'm thinking, how bad is it? Like for real, how bad is it? How bad is it that tumefikia mahali jamaa kupatikana na bangi, kitu ambayo ni dawa? Mnajua wanasema mti ni dawa. Unafungwa miaka 50. This is the only herb that even God himself has blessed according to the people who believe in Jah Rastafari. If my friend Marabu was here, he would be very unhappy. I don't know what Wajackoyah thinks about this, but because he's a lawyer, maybe we should just find out from him and ask him, was the law fair to this gentleman? But if it is not fair, don't worry. You can always come to Amsterdam. Tomorrow we'll be having an East African festival, courtesy of Joy Events. Joyful Events. They are hosting East African Festival and will be there from 7 hadi asubuhi. Wacha nikupatie lineup ya program. Mimi ni deep state. I have connections. I know what is happening. So let me just get this here. Lineup ya program. Saa 1:30 kwendani. Right? Yani wewe kula supper, kula kila kitu mahali huko, lakini usishibe sana because they will also be serving African, East African cuisine, all right? But 7:30 in the evening, that is Amsterdam time. So kama wewe uko Nairobi, you are catching your flight, make sure flight yako imefika not later than saa 12. Kama ni KQ mmechukua, inamaanisha saa 6 utakuwa huku, okay? Because itakuwa ya usiku. Mmetravel leo inatoka saa ngapi usiku? KLM iko karibu kutoka 10 minutes to, so I hope you miss your flight so that unafika asubuhi kesho kama hujachelewa, right? Alafu tunakutengeneza. Ukimaliza na sisi kufanya check-in kwa hoteli, unajitayarisha 7:30 in the evening, right? Ukwe kwa mlango. Milango inafungwa saa 7 usiku. Yani hatukukaribishe after saa 7. Lakini sherehe inaanza saa 6 hivi usiku tunakula. Okay? Watu wa Mkimo, watu wengine ni wagani? Ethiopia wako karibu na sisi. Injera itakuwa haya. Watu wa chapati, samaki itakuwa because even the organizer tunajuana na yeye ni mtu ametoka karibu na Lakeside, okay? The blue economy region imemzunguka, all right? Then when we finish kukula ya samaki, tumekula ugali, tumekula nduma, tumekula mihogo, tumekula everything else you can imagine of. Tunaenda sasa DJ Joyce atakuwa ameshafungua kiwanja kuanzia saa 2 usiku hadi saa 4 usiku, okay? Ikifika saa 4, kuna Sapin, DJ Sapin Ndombolo anashikilia, alright? Alafu DJ Halima, alright, anakuja anafinya kitu kama hiyo. Alafu kuna Kora by Amara, alright? Hiyo ni kuanzia saa 4:40 pale mpaka 23:10 hours local time hapa, alright? Mix Master Ted will also be in the house from 11 p.m., that is 10 minutes after 11 p.m. to 1. Yani ni sherehe, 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 sherehe. Okay? Then Swagger Boys will also be in the house. Are you listening to me? Are you getting the flow of event? And then kuna DJ Shin, alafu Juice Well, na inamalizia kuanzia saa 9 pale na DJ Bada. Now you know the program. What is stopping you? Uko in Netherlands, you say you're going to a coffee shop. Ukienda kwa coffee shop, hii kitu ambayo unapigwa fine nayo ya miaka 50 unapewa bure bila mtu kukuharakisha, na unasema nifungie yangu ya 10. All right? So now you know the agenda and you know what to be doing. So definitely, because we're going to be having some East African jams, I'll be very unfair not to give you something from nyumbani.
So that we can represent. Let me get to Nyumbani Tunes and find out kuna nini hapa, kuna nini hapa. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. Aya, wacha tupige TBT safi hapa, alafu turege ama namna gani? Let's get to Gentleman by P Unit.
Court FM. Let the music play.
Sauti Sol. I'm a gentleman.